Na tuko na jukumu ya kufanyia nyinyi kazi, na kazi itafanyika, na msikuwe na wasiwasi. Hii maneno kidogo kidogo ni ile ambaye haikosi. Mwaka wa 2002 Rais Mwai Kibaki alichaguliwa kwa kura mingi sana, lakini mwaka ya kwanza na ya pili akapigiwa kelele, haijaonekana. Alikuwa anaandikwa kwa magazeti, hii mzee amepotea, amelete kodi, hawezi, kelele. Baadaye mzee akachapa kazi, akachapa kazi, akifika kuondoka, kila mtu nasema Mwai Kibaki ndio rais wa kipekee katika Jamhuri ya Kenya. Ile njia rais wetu William Ruto amechukua ni ile ile ya Mwai Kibaki. Na mimi nataka nihakikishie nyinyi, nikiwa mtu yake ya mkono, nakaa na yeye karibu, rais wetu halali na kazi anapanga, na ako na maono na ako na mpango. Tukiingia katika serikali tulikuta bolea ikiwa shilingi 7,000. Kweli ama uongo? Mwaka mmoja rais amesukuma bolea imeteremuka kutoka 7,000 mpaka 2,500, ndio mmevuna na tumevuna vizuri. Tulipoingia pale tulikuta wamama wale wazee wale wa miaka 70 kuendelea juu na wazee, pesa yao marupurupu ya kila mwaka ya mwezi walikuwa wanangoja mwezi 8, mwezi 10, mwaka moja bila kupewa. Rais ameingia pale, amepanga, wamelipwa marupurupu yao yote, na tukiongea leo wanapata pesa yao kabla ya tarehe 28. Na juu ya hayo kuna wale walikuwa wamefikisha miaka hawajaandikishwa, wote sasa tumewaandikisha, na kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu watakuwa wakipata pesa zao. Kutoka hapo rais amefanya mipango, tumeandika walimu 56,000 in one year, kitu haijafanyika tangu Kenya ipate uhuru, na kila shule sasa imepata walimu ya kutosha ya kusaidia watoto wetu. Kutoka hapo rais ameteua mabalozi wapya ambaye wamezungumzia, nimewazungumzia, na tumewapatia kibarua na tumewaeleza mchana ya kwamba kazi yao ni kwenda kutafuta soko ya kahawa na majani chai na maziwa na makadamia pahali wametumwa. Na hawa sasa mwezi huu wataelekea, na hivi karibuni mtaanza kuona matunda yake.